Je, fedha yako unaithamini kwa kiasi gani? Fedha yako inaibiwa na watu wangapi? Fedha yako inachukuliwa na watu wangapi ambao unajikuta tu from nowhere unawapa fedha? Kumbuka, unapohonga fedha, unapotoa fedha sehemu isiyohusika, unapokuwa na matumizi ya ovyo kwenye maisha yako, unatengeneza kaburi ya kuzika yale mafanikio yako. Mafanikio yako yapo kwenye utunzaji wa fedha yako, maamuzi yako juu ya fedha yako na njia sahihi za kufanya fedha yako izidi kuzaliana. Kumbuka bajeti, kumbuka kuweka akiba, kumbuka kupunguza matumizi yasiyo ya lazima, kumbuka kutoendeshwa na tamaa za mwili za kuharibu fedha yako. Ndio misingi sahihi ya kutengeneza fedha yako izidi kuwepo. Lakini usisahau kuwekeza fedha zako sehemu ambayo ni sahihi. Usiende na presha na tamaa au na hisia kwamba mtu fulani aliwekeza sehemu fulani akafanikiwa, mtu fulani amepata faida kubwa kwenye hichi kitu, mtu fulani anafanikiwa kwenye hichi kitu, na wewe ukajikuta unawekeza fedha zako. Fedha yako itapotea. Soma mazingira kwanza mazuri, elewa kile kitu unachotaka kuwekeza fedha yako. Na hii ndo misingi sahihi ya kufanya fedha yako unapoiwekeza isipate matatizo. Lakini mbali na hapo, zingatia kwamba kule ulikowekeza fedha uwe unapata faida. Usiwekeze kwa hisia kwamba ni ndugu nimempa basi nimewekeza tu. Je, unapata kitu kulingana na ile fedha uliyoiwekeza? Usije ukakuta unawekeza mabilioni ya fedha kwa muda mrefu sana, halafu unapata interest kidogo, utajikuta umetumia nguvu nyingi kuitengeneza hiyo fedha, nimekuja kupotea kwa njia za ajabu sana. Kumbuka, ukizingatia akiba yako, ukazingatia budget yako, ukazingatia matumizi yako, ukazingatia uwekezaji sahihi na kutoendeshwa na hisia za ajabu, mafanikio ni nje nje. Asante sana.